Wagwan, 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 mtu wangu. Welcome and welcome back to our channel. My name is Mr. D, Africa's number one MC.
And my name is Manu. Manu Reports, your number one young football reporter.
And this is Home Podcast, Homegrown Podcast.
Ground. Home Ground Podcast.
Na kaa hutujui,
Achana ball.
wachane nayo ama watutafute.
Oh, tutafute.
Na leo soko mjengo.
We are not, tumerudi mjengo.
Mjengo, tumefika kwenye mjengo.
Yeah. Yeah.
Apologies kwa kukosa kuupload video on Monday. Tulikuwa kwenye holiday on Tuesday pia.
Holiday, si kila mtu alikuwa holiday wewe.
Sisi na nasema sisi.
Oh, okay. Yes. Us.
So lakini ndio hawa sisi tumerudi kwenye mjengo na leo hatupo peke yetu.
Yeah.
Nasikia yule natiririka.
Unatirika nyewe unajuanga.
Hatupo peke yetu ama tuko na mgeni.
Tuko na mgeni. Yeah.
Tungependa mgeni ajitambulishe, atuambie jina, na kama anajua ball.
Yeah.
Na kama hajui ball aachane tu na sisi tu saa hii.
Yeah. Saizi tu.
Yaman, yaman.
Mi naitwa Mana Kudos.
Yeah.
Mi napenda ball bana. Hiyo saying ya Kwana, kocha Kwana wa Sofapaka naitambua mbaya.
Yeah.
Bas.
When
Na nimekuja pia leo bana nipige hiyo analysis bana.
Oh, wow. Welcome, welcome, welcome.
So ni kuconfirm na confirm tu ball unajua. Unajua mwenye amekuja na hiyo sasa.
Anajua.
Ako on.
Unajua walikuwa wamedandia hiyo ni kama ni yao.
Anajua bana, anajua ball.
Hiyo
Hiyo ni yetu.
Wewe ushaambia mashabiki the
ni yetu hiyo.
Hiyo ni yetu.
za ndani bwana.
Yeah.
Anajua ball bana.
Yeah. So wewe ni wa timu gani Kudos kwanza before tuanze?
Mimi ni FC Leopards.
Wewe ni FC Dan, Dan.
Ingwe ya matere ingwe.
Mimi ni FC jo.
Tuko on.
Mtatoka mwewe ngapiga magoti pale mbele.
Atakuwaje
Tunabeba ligi.
Hapana.
ngoja akwana atakuwaje wa Sofapaka ama akwe wa
Ah, ala ni wewe tulia kwanza. Ah, si vibaya. Akuona na FC hayuko vibaya. Okay, akuona
hapana.
Hapana, huwezi weka FC
FC Gor.
Yes,
na Sofapaka bana.
Ah,
aje sasa.
lakini akona Sofapaka because they normally wear
Blue and white. By the way, uliona ile jezi fulani walipiga against Gor?
anyway.
Tuanzie hapo. Gor ili draw.
Hapana. Before that tuanzie hapo, one thing tumeona like vita hapo in the radio where Arocho and Gidi confrontation manze pale kwa Radio 47 and Radio Jambo. Tumeona like Gidi anarusha yeye, Arocho anarusha yeye. However, Dan, unafeel aje about your story first?
Hawa ni watu wanafaa kutukua, wanatupeleka na rada ya mpira.
Yeah.
Tunawategemea sana kwa information ya na tumewatrust. Unajua kuwa kwa radio, unajua sisi tunajua ni nani wanatuona, tunajua tuko na 200 views.
Yeah, it's a privilege manze.
Hao wako na 10 million views, listeners daily.
10 million manze. Yeah. Yeah, listener.
Unajua ukicompile hata in one week, huo ni mtu anasikizwa 10 million years. Ukidouble juu masikio ni mbili, ni 20 million years.
Oh, usianze calculations zingine.
Ni 20 million anasikizwa na over na millions of people, alafu wanaleta vita ndogo.
Anyway, yeah. Yeah. A petit.
Petit.
Naitwa petit. Ni yeye ni petit. Kudos, unafeel aje about hiyo vita ya Arocho na Gidi?
Mimi naweza sema ni kulingana na venye nimewasikiza, naona nikaa wote kuna point wako nayo. Kwa sababu ukisikiza Gidi anasema si lazima ucheze ball ndio ukuwe administrative wa Gor.
Yeah.
According to mimi naona kuna venye ana make sense, but sasa kulingana hadi na mali sasa imefika, sidhani itatufanya tuendelee, kwa sababu wao ndio wamefanya tupende ball ya Kenya.
Yeah. Yeah, true.
Sasa kulingana na mimi, hiyo gomvi haifai.
Yeah. So to me, I feel like first thing, mi nimegrow nikijua like nimejua Radio Jambo na imefanya nikapenda Radio Jambo because like hawa si wawili, Gidi na Arocho, akina Toldo,
Bana je. Arocho.
Toldo Kuria, Okusimba.
akina Gidi, like Okusimba, you see, like those are people who made me love football, especially Kenyan football. However, like hao ni kioo cha jamii manzi. Nini ndio kioo ya jamii? So like, and like radio is like a blind media because like dan kuna vile ukiwa kwa blind media you can create the images. Kenya anaongea, you create it, and it can destroy society or it can build a society.
Watu wana
Listen, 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 listen. To me, I feel like that is a petite argument.
nimefikiria vibaya.
That is a petite argument.
Ba.
Your work is to serve us as citizens. Your work is to provide. And vile Gidi alikuwa anasema kazi ya nini ya SG ni ku like kama hivyo ku communicate Nini, like everything, like ku marketing, everything. Unatubreakia down the work of an admin, of a secretary general.
Yeah.
But si ati unatuambia sijui ati unaanza kukashifu mtu because he has not played football ama ni. We've seen people who are unataka kuniambia because of the nini Mr. President, because the president amesomea kwa prezo.
Ah, uongo, wamesomea wanyama.
Hajasomea. Si unaona? Is a doctor na anafanya na is a president.
Eh.
Si ati hata wasenye kwa CS ati ni because wamesomea. But ni ile yenye umechaguliwa. And if you like, hata vile alikuwa anasema okay, lazima ukuwe na ile passion ya ball because I believe Gidi ako na passion.
Una believe.
Also, yeah, I believe ako na passion because like he normally talk about football and he knows his work as an mimi nataka ukienda hapo kwa nini kwa kiti ya Gor, you know your work.
Eh.
Wewe kazi yako ni kumarket players, kumarket team, nini, tickets, all sort of things. So alafu kitu kingine nimeona like unapata this radio inatupia nyingine.
Ni radio ingine. Kwanza aliitwa radio upcoming radio.
Sijui waliitwa sijui upcoming. Like yeah, it is true, it is an upcoming, but whatever imefika level ingine yenye mkisita is Radio Jambo tutawafikia, tutawavuta.
Inaweza kuwa bedhi hata labda watu wanaipiga promotion.
So like to me I feel like alafu unapata like Asan wakuwa na huyu msee mwenye ameniambia anaitwaje?
Mbaruk, mwalimu Mbaruk.
Mwalimu. And I'm like, guys, mmeanza kuintroduce hapo mambo ya Illuminati sijui nini, and I'm like, yo, you like ni kioo jamii. And this napo nyo unapata Alan, unapata like inafika to point that wasee wataki kusikiza ball, hataki kusikiza radio.
Eh.
They are setting a nini a way inakuwa like bad kwa sisi wenye tunakaa hapa.
Eh.
Like tunaonekana like radio imeachiliwa hivyo. If they want to fight, waende kwa social media wa fight. They have their own accounts. You know? So like alafu sasa
Yes. Yenye iko affiliated na radio.
like mbona mnaringisha radio, you know? So me feel like alafu unapata tena not only akina Makaya nini and Hassan, bado unapata akina Weekend Warm Up. Nilikuwa nasikiza Weekend Warm Up.
Eh.
Akina naitwaje?
Toldo na Diamond Kusimba.
Toldo, Diamond, nasikia ndio wao wanaanza kuwarushia macheche. And I'm like, guys, kwani it is this radio was this radio?
Mi
But Manu, unafaa ugundue saizi most of the radio inaendanga na the hype of the day because that is what the listeners wants to listen.
Eh?
by the way, adrenaline.
Alan, no, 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 no. I refuse, I refuse.
I'm telling you, okay, ngoja kwanza nimalize, Manu, ngoja kwanza nimalize.
Alan, sikia, sikia, nisikize, nisikize kwanza. Nisikize ni mimi nilikuwa naongea. Sawa.
There is the way things should run, huh? Sawa.
So to run is to insult people in the radio.
Yes. Ngoja kwanza, there is the way, the orthodox way things should run.
Oh. Uh-huh. Uh-huh.
The ethics of media.
Uh-huh.
Then there is what is really flowing.
Yes.
See what people are posting on social media nowadays.
Uh-huh.
There's no ethics completely.
Ndio hiyo.
And if you put something that is ethical, no one will follow it.
So
But if you put something that is unethical, everybody want to flow there.
Clicks na kila kitu.
ndio hiyo.
Yes.
Umemaliza.
Yeah.
So you want to feel, najua nilienda nikaangalia kwa comment section ya hii yenye ulitumia ya Gidi na Ghost asubuhi. People vile Gidi anachekanga na like nini Ghost vile anachekanga and people like sikia, nisikize, because like I'm not there uende ucheke. Mimi nataka unipatie information, uni educate, uni inform and you entertain me, but not unani entertain by kucheka. I want seriousness hapo.
Eh, hiyo kicheko hiyo inamaliza wamama eh.
Inawamaliza mama wanaume, inawamalizanga, wewe inakumalizanga.
Hapana, unajua sasa
Siwasi
Don't be biased. You sikia, sikia.
That's why sisikizangi sababu ya
wanaangalia maybe
Ndio hiyo sasa. Sasa unaona ndio hiyo sasa. So wasi ndio insultiane kwa radio, alafu like you expect the radio to grow. The media yenyewe ni social media, that's another media. Hii zingine ni mainstream.
like,
You know? Alan, imagine like mimi niko najiuliza, I'm a journalist. I want to get into the industry of any broadcast, either radio or TV. Ukinisetia nini vibaya, mimi itakuwa hard kwangu kuingia.
hamwezi kazi push beef.
No, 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 there's no beef. Yes, no, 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 hakuna beef
Eh, Manu.
italingana na,
hapana. Okay, so unataka kuniambia news can only spread wakati kuna beef.
hapana, italingana pia.
Wacha nikuulize. U17 wali qualify for the World Cup. Was that a bad news?
No.
Did it trend?
No. Not really.
Oh, not really. The first team to qualify, the first national team to qualify.
Not really. Yes, ili trend but
But sasa nakwambia Kenyan football
No, yes, tulia, tulia. Another
haikupewa enough hype.
bado iko imenini, alafu Kenyan football bado iko ime
Haikupewa the enough hype yenye ilikuwa inahitaji.
sawa, ndio hiyo basi Gabon versus nini? Did you expect nini?
Hayo na
Was that bad news?
it was some good news.
It was good news because also Nyayo Stadium was being introduced tena.
it was good news. It was
You see, 2 years later, ime trend. Si lazima muintroduce bad news ama like nini trend. You know, your service is nini to inform.
Nakupata Manu.
Mi sitaki like kuona wanatupiana cheche ya maneno and because like sijui ati wewe umesoma. Okay, Gidi alikuwa anaambia Arocho sijui hajasoma, but Arocho is one of the best presenters in Kenya.
Regardless of whatever you want.
One of the best presenters in Kenya.
Alafu sasa zile mapoint walikuwa nabishana.
Manu, there is talent and then there is education.
Talent is, usiniambie talent ni kutusiana mimi Alan.
Ngoja, umesema walisema Arocho hajasoma, si ndio?
Yeah.
That's why nimekuambia there is talent, then there is Knowledge.
Lakini si mganga.
But no.
There is talent, there is education, and there is knowledge. Education is what you go to school to get. From that, we get the knowledge. The application of that knowledge is what makes us wise. Now, if you make the knowledge and the talent, bring the knowledge and the talent together, you're always on top. Because there are people who have education, but they act like fools.
Ndio hiyo sasa.
Now, inafikia mahali pa kwanza kudanganyana, sio kudanganyana, kutusiana kwa media.
Yeah, I know that.
Like, this is what you're supposed to do, but let me not do the right thing, let me do the wrong thing because
Yeah.
It will trend.
ule msaa amenichoma imetrend.
I like going to the social media and mchomeane huko.
No. So now that there's no ethics.
Msikuja kwa stream.
Now that's the thing. Wangeenda kwa social media handles zao, watusiane huko na mareels na wasitumie radio because kwanza wanafaa wafutwe kazi ama wapatiwe warning letter.
Yeah, that's what I'm saying. Na msitumie radio. It's like mtingizwe.
Because you are using someone's resources for personal gains.
Alafu like another thing is that nini inaitwaje? Nimesahau. Guy. Sorry guys. So I was saying, nilikuwa nasema nini? Anyway.
Before ujue ulikuwa unasema nini.
Yeah.
But at least for now tushajua ni nini iko required ya SG.
By the way.
Kuna some information walikuwa wanatupushia. Furthermore, mimi na feel like you saw like Gidi alijitoa kwa race ya SG.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sasa hata hatujui SG mwenye alishinda. Bado tunajua bado Gidi anataka kuwa SG. Meaning maybe next year akisimama utaona vile atapita katikati. You know, mimi napenda politics.
Yeah.
Tukiwa na Alan tunakuanga na podcast yetu ya politics. Wewe Alan, wewe urudishe hiyo gumzo.
Mi sipendangi politics. Mi sipendangi politics. Yeah.
So kwa politics unakuanga na kuna strategy. Tuseme mimi nataka kuwa MCA wa for example Ngong.
Unatuonyesha ka tournament.
Ngong, si ndio? Si kuonjesha tournament.
Unatuonyesha. Ai, hiyo ni strategy dana ndio unajua hiyo.
Sintatangaza ninataka kuwa MCA, of which najua kuna mwenye yako, kuna wengine better, but nitajitokeza maybe 2022 niseme nataka kuwa MCA.
Yeah.
Na ninajua sitashinda. Najua kabisa.
Yeah, that's true. But ile kuonjesha.
Niende tu appearance, nipige nduru hapa Ngong, nini nini, nitishie, nitukane yule mwenye najua atashinda. Nitukane yule mwenye najua atashindwa. Alafu nishindwe.
Settle, yeah.
But mshanijua.
Next time.
At least mnajua kuna kimtu kinaitwa Dan kilikuwa kinataka MCA kilidunda. So hii time yote huyu mwenye ameingia kishaingia, kazi yangu itakuanga kumpiga tu manyahunyo.
Yeah. Kweli.
Unaona bado ni kuchafu, unaona takataka imejaa, unaona stage yetu ipangwi. Acha nikwambie 2027 ikifika hivi, kila mtu atakuwa amesema yenyewe kama kuna mtu anajua shida zetu ni mimi.
Ni done. Yeah.
So hivyo ndivyo I think Gidi anataka.
Yeah. So like
By election next utaona vile wasee wa Gor watakuwa wanamtambua.
yeah, so let me kazi yenye kina Gidi na Ghost walishindwa kufanya, let me do it. So the roles of Secretary General in a football club is administration, keep records and meeting and records of meetings, documents and communication. Communication acts as a link between the club and external bodies like FKF, sponsors, nini kuwatafutia nini sponsors na media, yeah, and send out official messages and reports.
Kutafuta pesa.
Planning and scheduling, help organizers in organizing matches, training, nini, fixtures, nini, deadline, and support. Also work closely with the chairman. Hizo tu ndio walishindwa kusema.
Wajatuambia for 2 weeks.
Hajatuambia for 2 weeks kazi tu ni anyway.
Tuwasamehe mani.
Ilikuwa ni nini walikuwa wanataka ka trend kwanza ndo waambie.
Like imetrend, is about news.
Isha trend.
Tunajua Arocho hakusoma, tunajua si ndivyo alisema, si ndivyo alisema, si ndivyo
Wewe unajua wapi? Wewe acha.
Kuna
alisema.
Hizo ni duru zisizoaminika.
mmoja alidrop masomo kwenda kwa ball na kuna mwingine
Yeah. Yeah.
Alidrop ball
aliachana na ball.
No hiyo.
aende
No hiyo.
Kaenda kusoma.
You see? Like wameshaharibiana,
Lakini
hizo tu ni
wameshaharibiana.
hizo tuseme bado ni allegedly.
banta.
Are we gonna tell
Ni allegation.
Ni
Asi amesema
those are ads, those are
allegation.
okay.
words from them, not ours.
And that there are two people who know each other much better.
They are words. Yeah.
There are two people who work together.
Yeah.
There are two people who have played all these things together. Hata kama maybe pia, sorry, no, not that.
Hata labda wamepanga hiyo yote.
Ni external factor, kuna ka external factor kako.
Hiyo ndio hiyo. Now that is where I'm coming at.
Yeah.
No.
Yeah.
To me, I feel like that whole thing was planned because I don't think if Gidi can be that much petty.
So like Alan using 7 minutes. Unajua 7 minutes hiyo ni program mzima.
And now that is now did they pay for that airtime?
Airtime.
That's why nimesema wanafaa wapatiwe either warning letter in those radio stations ama
Alan leave about them, the producers.
yes.
I can question the producers without
Lakini uko sure aje producer hajataka hiyo ndio itrend radio?
like hawajui ethics zao, hawajui ethics zao.
Now that's another thing. Now that's where Manu came in akasema there is work ethics which does not allow me to air my personal stuff
Yeah. On a
Yeah.
on air and I've not paid.
mainstream.
Like hapo ni kama wanapigiana debe wao wenyewe.
Hata live about kupaid, hata live about kupaid. Hata kama wewe ni producer uzitikia content kama hii kwa nini?
Acha nikuambie Alan.
Ish.
Unaona kwa radio kuna timing za radio.
Hata
Kuna kitu inaitwa prime time. Prime time ni morning hours na evening hours, ile time ya drive ya kwenda home.
Na za usiku.
These people, unajua hata kuweka advert yako prime time inakucost pesa ngapi as compared kuweka usiku na hapa mid morning?
Ina cost do mingi sana. Ama kuweka hapo midday. Ai.
So yani walitumia show ya asubuhi ile yenye wewe ukidrive ukienda ukiwa kama kwa wanate, ukiwa kwa mati yetu tunasikia upuzi, but shida yao Manu tuwasamehe ama
Hadi umeongojea hapo patanisho. Like ilifika to point that mpaka my mom akaniambia, "Hey, nimesikia Gidi ametoanisha Arocho." Even my mom herself anajua hivyo.
oh, alikuwa anangoja patanisho
Ndio ujue like
Patanisho.
yake polite,
alikuwa
Ati alikuwa anangojea patanisho.
Sasa ni unaona hadi Manu kusema Ghost Mulee akicheka, hiyo si sports, hiyo kwangi ya sports, hiyo kwa patanisho.
akaanza kusikia hizi nini wanaambiwa. Ah, Ghost, Ghost
Ndio maana sasa ucheka kwa sababu ya mamama.
Sina, sikia.
hiyo kicheko yake
Alafu inaweza kuwa
Nisikize, nisikize.
kwanza inafaa ifanyiwe trademark.
ma consumer wengi labda hadi ni wamama.
Yeah. Nisikize. So wewe furaha yako ni kwenda kusikiza mtu akicheka?
Kuna watu kunao
Ni wamama. They are consumer of a content.
Wamama, ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Mmesema nini? Mmesema wamama. So what about men?
Kucheka ni tatu.
Sasa si basi mtu tete. Kucheka si talent. That's overdoing. That's like
wewe, hiyo ni
Hapana,
that's thing.
talent yake,
hiyo sasa ndio ina create.
No. When I create in a serve women, it serve us men.
lakini pia kitu kingine,
And also, usiniambie all the women love when Ghost is laughing. No.
ewe unajua aje?
Lakini sasa unajua
I don't. Wewe acha nikuli. Okay. So, mnda kuniambia mimi kenye unapenda ndio mimi napenda.
Ukiniuliza swali ya ujinga utakula hii chupa Manu na kuona.
Be stay. Anyway, final nini on Ghost and Gidi and Arocho.
I hope they attained what they were pushing.
Sorry, Gidi and Arocho.
I hope they attained what they wanted to attain.
Yeah.
Wapunguze hiyo
Not you hope they stop. Not you hope they stop.
na wafanye kazi yenye iko kwa job description yao.
Yeah, now.
Ndio tu.
okay, mimi naweza sema niliona ni kama Arocho Monday.
Yeah, and you Kudus. Yeah.
Monday ni kama alisema ameachia Mungu.
Mcha Mungu afanye kazi.
Umechia Mungu ulikuja karibu.
Okay, mi kulingana na mimi nafikiria waliambiwa kwa sababu the other one waliongea dakika mingi. Ile ingine waliongea dakika mingi. Hii nafikiria hiyo story ni kama walikanywa.
Imedai hivyo.
Sasa watuambie vile under 20 wanaendelea.
Ni kama walikanywa.
Yeah.
Wanaendelea Egypt.
Yeah, no, hiyo sasa that's what they should be. So on other news, nini Kayole Starlets and Madira Soccer Assassin have earned a promotion in the FKF.
Hallelujah. Alan, pea nani? At least leo tuko na applause. Pea nani?
Patia Kayole Starlets, upatie Madira
Kayole Starlet.
Now
Soccer Assassins. Yeah.
how watasumbuliwa.
So they have earned a promotion. Congratulations to them for securing a FKF Women Premier League promotion. Yeah, after impressive performance, manzi.
Kayole Starlets hata wanaweza piga Harambee Stars.
Nimeona wame lose
Wewe unasema Harambee Stars ama Nairobi City Stars?
game moja.
Only.
Yeah, they only lost one match.
Wame lose one. Walikuwa home ama away?
Only away.
They have been scored through this season. They have been scored only 5 goals.
Walikuwa home.
Wamefungwa bao 5 in 20 something matches.
Imagine.
Ama dem ni wanoma.
Hawa wapewe akina Olu.
Walindwe.
Ama dem ni wanoma.
Wapewe security. Na mimi nilikuwa nakwambia Manu, mi nataka kuona dem hata mmoja wa Kayole Starlets kwa national team ndio nijue tuko serious.
Yeah, wapate security. Yeah. But they, yeah. Yeah.
Kwa sababu huwezi niambia hii ni team imefungwa bao 5 pekee na huwezi taka defender wao, huwezi taka gola wao, huwezi taka coach wao, huwezi taka midfielder wao.
Imagine. And they have not, and to adding up on that, they've conceded 0 goals the whole season at home.
Zero goals.
Imagine wakiwa home ni kama
Yeah.
Clean sheet.
Shabana fulani.
Ah, Shabana.
Okay, wakiwa Gusii.
Hapana, hadi anapiganga,
Gusi atoka ina clean sheet.
Mathare tu.
si unajua hapo Uhuru vile aliofa. Okay.
Ni Mathare tu iliwapiga huko.
Na si walipigwa.
Ni Mathare?
Ni Mathare tu iliwapiga
Na wakafungwa, na wanafungangwa bado.
Ah, clean sheet.
Gusii.
Sisi tunasema mambo ya clean sheet.
Okay, clean sheet.
Yeah.
Clean sheet waikangi.
Okay, clean sheet kwa bole wanaume ni ngumu.
Yeah. Yeah, to continue with nini Kayole.
So Kayole Starlets manze, mi tumekuwa tukizungumzia hapa, in fact the next match ndio their last match.
Yeah.
Tunafaa kwenda kama team home ground. Alan, unaonaje?
Alan, unaonaje?
Haina noma tu.
Kunaitwaje hiyo uwanja?
Yo grao.
Timu yangu ilienda kucheza hapo.
Timu gani hiyo ilienda kucheza?
Waves ilienda kucheza hapo.
Mkacheza na timu gani?
Wachana nayo. Manu, unataka tu niseme uniulize, si Jacaranda, ni okay, ni huko tu around Jacaranda juu hiyo vumbi iko kwa hiyo uwanja.
Jacaranda, Jacaranda.
Sasa
Si ni Jacaranda, Jacaranda inakuanga na vumbi mingi. Ama kuna pitch ingine iko wapi?
kuna pitch ingine ya. So au madem
From hapo unaenda Doni Doni Primary penye kuna uwanja.
Donholm Primary.
Calvary. Kunaitwa Calvary, si ndio?
Yeah, Calvary.
Calvary. Panaitwa Calvary.
Yeah.
Calvary inakuanga.
So to be nini, Kayole Starlets have played 19 matches.
Calvary.
They have won 13. They have drawn 5. They have lost 1, which was away.
Only one.
They have scored 30 goals. They have conceded nini 6 goals.
In 19.
Goal difference 24 points, 44 points. How do you feel about that?
Hey man, impress.
They've been promoted, manze.
Hata wako sawa, ama demo wako fiti.
Wako fiti. And I feel like each team, I'll be one of their number one supporters. That join like sikia, wacha nijidefend, acha nijidefend.
Umehama, kuna mahali umehama.
Acha niongee.
Tumewacha.
Nimeinua mikono. Okay, I'm a fan of Kenya Police Bullets, but sijakuwa nikifuatilia sana, but I'll be back, girls. Got it. I'll be back. However, like jumping into Kayole, back into Kayole, I feel like Kayole have known how to bring football to the people. What I mean by that is most of the people that I know, akina Omondi, Wilson, akina Little Bird, like hiyo mbogi ya football KE and other people, like they brought, they normally go to the stadium and watch the matches.
Oh, akina by the way, yeah.
However, like I feel like the girls like Nini Star Girl, Shan, anaitwa Shan? Shan Njeri, like like they are bonded with these fans design yenye hadi dan ile yenye nikiona ni unacheza, I'm your fan.
Oh, Shan.
Hata kama like because like I bonded you, like una feel like just hivi tumejuana na like you feel yenye like I'm a fan of Manu, you know, I'm a fan of Manu reports. So like ile yenye because they brought football to the people, to the fans, the players, nini kujuana na mafans, feel like there's more bond within those players and the team and the coach and the fans in one.
Kabisa. Umeona, by any chance umepatana na video za Kayole Starlets?
Nimepatana nazo.
Umeona style yao? Hey.
Nimeiona manze.
Yeah, kuna they have a unique style of play.
And the social media platforms, wako top.
Zote.
Nakwambia wameiva kuliko Gor. Social media.
Sasa ungesema Gor.
Gor. Okay.
Kuliko Gor. Gor wanapostingi picha moja tu na wanakuwa active time ya derby.
Si wanipatie hiyo kazi.
Si uende kwa page yao.
Wame improve, wame improve.
Aya, wameimprove.
Wanipatie hiyo kazi nimalize kitu nilisahau.
Okay, by the way wame improve.
Wewe unaangalianga ya Facebook wewe.
Kusema ukweli wame improve.
Mimi naangalianga ya Gram.
Mimi wanatafuta information.
Ya gram wame improve.
Mimi ya Gram wanakuanga vizuri sana. Unajua unakuanga dominant Facebook.
Sio wamekuwa, sio wamekuwa. Sio wamekuwa.
Ndio hiyo, okay, najua unaonanga najiteteanga Gor.
Wamelala.
Is not biased, is a FC.
Mi siko bias.
No. Is a no, kumpiga na chupa. Is a FC fan. I'm a Gor fan, you're a FC fan. Let him defend. Gor Mahia is not biased.
Okay, mimi naweza sema
Wamekuwa wacha niulize swali.
No, mpatie time yake. Time yake, time yake, time yake, time yake, time yake.
Kwa social media Gor imekuwaje? Bearing in mind that it is the top number one team.
Akua.
Thank you.
Akua. Okay, kuongea tu kweli, wame in the recent, I think so 2 months ndio wameanza kuchangamka kila wakati. Hizo zingine sijui ni kama huyo jamaa alikuwa amefutwa ama ni nini.
Alikuwa
Wanilipe ni wapushie, no.
Hawakuwa wazee na ni Gor jo.
Wanilipe ni wapushie nini Gor Mahia.
Mimi by the way, ile nini yenye mutambua ni Kariobangi Sharks.
Ni nikuwe admin wao. Wow.
Kariobangi Sharks wako sawa.
K-Sharks, unajua story ya timu yao ya hadi youth, Kariobangi Sharks youth.
K-Sharks by the way, hata kila kitu bana.
Talking of Kariobangi Sharks.
Hata Kariobangi Legends.
Wow.
Talking of Kariobangi Sharks, wamekuwa na tournament Western
Yeah.
Western.
ya kutafuta talanta.
Ile elite. Ile elite.
Una feel aje about your move? Hakuna timu ingine Kenya imeifanya hivyo. Scouting best hivyo.
We all know Kariobangi Sharks is one of the like the nature like hao ndio Moisa wa saizi. Maisa saizi, like they know how to spot talents and they don't know what sio tunauzia FKF Premier League team. Na kama wanakuuzia FKF Premier League team wanakutupa a million. Bob moja.
Lazima utoboke.
Lazima utatoboka. So I feel like Nick is doing a good job. Give flowers where they deserve and credit where they deserve. Nick's doing a great job. However, we want to see more teams doing that. They should follow the footsteps of nini K-Sharks, you know?
Nickman.
Tumeona akina Andreas, akina Aroko, Stano, Onyi, who is currently injured at Kenya Police.
Yeah, Kenya Police, but soon anarudi.
Yeah, he'll be soon. By the way, Onyi quick recovery. And other players like nasema Stano. But like hiyo Mbugi,
Stano.
Hadi lokali.
Ngolo, you see, like those are players who have been nini. Not asking.
Mbali.
You see, like they know to spot talent.
Bele Kevin mbali.
Yeah.
Hata wanyama.
Hadi lokali.
Wanyama, you see?
Lokali wa FC.
Yeah.
Yes, nini.
You see, like they know to spot talent and go for the money. And they know how to help. However, like I want to see like from that from Gor Mahia, FC Leopard, ni Shabana. Shabana wameanza. Naona mpaka kana ma
Shabana wako sawa.
Shabana wewe wameshinda Ebwali, unajua shule inaitwa Ebwali kwa hapo kwetu.
Shabana by the way wako sawa.
Siku yenye uta make tuende Mumboha. Ukikuja nikupeleke Mumboha, takuonyesha Ebwali.
Ala ndo enda Mombawa.
By the
Ama kwetu kunaitwa Ebwali.
Yeah.
Wamechukua players wako Shabana wanapiga kazi safi sana. Una feel aje?
Hiyo mambo ya Kariobangi.
Yeah.
Okay, mimi na feel by the Nick anakuanga na
But let me say something.
Kidogo tu Alan, kidogo tu.
Before Bwali became a Bwali, tulikuwa tuna drawing now but
Wewe umepiga kila timu ukiwa
Yeah. Kudos neno.
mimi naweza sema Kariobangi Sharks iko fiti.
Yeah.
Na Kariobangi Sharks I think so kuna kitu wanaleta kwa ball. Naona kuna kitu Hussein alisema wanataka ku ball ya under 14 wanataka kuileta hadi like hawa player wako United hadi sasa wako senior.
Yeah, that's true. Senior. Yeah.
Lakini unakutanga ball saizi ball yetu mtu anafika under 16 unaangalia mpira unashangaa sasa mpira itapeleka wapi, si ndio?
That's true. That's true. It happened to me. It happened to me.
hata Manu.
It happened to me.
Iko wapi hiyo injury?
Sasa hii ni nini nakupeleka wapi? Ulipi hospitali, pesa upati. Wale wenye wako pale hivyo juu kwanza ndo wanateta.
Unakuwa mzee. Tena uko na hey!
By the way, pia ma role model wako
But I
Role model wako.
wanalia.
yeah.
Alafu mimi naonanga okay, hiyo ndio naona Nick Mwendwa anadu. Kwa sababu si unaona hadi analeta watu wengine hata huwajui bana. Watu wa high school na wanakuja na wanaenda majuu.
Na wanakuja wanashine. Yeah, true.
Ukiangalia hivi so sahii watu wanaenda majuu sana ni wa Kariobangi Sharks.
Nasty.
Nilikuwa Dandora na ile game ya Gor na K-Sharks.
Sharks.
Nilikuwa nimekaa side ya K-Sharks for reasons well known to me. Na of course nilikuwa unajua team nilikuwa nataka ishindwe.
Yeah.
So mi nilikuwa side ya the best team.
Sawa, sawa.
So nili interact na mafans wa Sharks.
Sitaongea. Sharks.
Na wakasema, acha nikuambie, hii sasa hii ndio team. Ukifika 21 na hujapanda ndege, keidhi mbali.
Aki.
But okay, Keith, I feel like amepata wakati
Lakini Kethi mbali
Injury ndio ilimfanya mbaya.
imesha injury na ameshapata like ni kama wasi wameshakanyangiwa like amekuwa mzee.
Wezesha Shabana.
I will say because like Ngolo is one of the best, however, hajapanda ndege.
Mimi Ngolo.
I feel like
Sisi tunajua
Mimi
those
anaenda wapi next.
bedhe Ngolo kwani mimi naona ni kama alikuwa anafaa kuitwa Harambee Stars. Hii kikosi ilikuwa inafaa kuitwa.
Aliitwa hata nini? Aliitwa hata
Hakuitwa hata call up.
provision. No.
divisional Byron Ochi.
Hakuitwa.
Hakuitwa.
Kante hakuitwa.
Hakuitwa. And you know like nilikuwa nasema hivi Dan.
Hata call up bana.
Lakini huyo boys bado sidhani kama ako fit 100%.
Why say that?
Ai, Byron.
Kwa sababu
Dan umeiona. Ende ulize unaona ile siku tulikutana na kina Irambo.
na
Tulikutana na midfield ya
Mimi bedhe tumusema katikati ya Rambo na Ngolo. Rambo na Ngolo Kante.
I feel like Irambo is hapa because of his physique.
Ngolima siku zote.
However, me like Ngolo.
Mimi napenda hata mimi Ngolo. Okay, kulingana hata na playing style.
Dan, niko na
Okay, hiyo game nimeona moja.
Ngolo apitiki.
Okay, mbili ya Gambia na Gabon. Nafikiria hiyo mid inataka Ngolo.
Ilikuwa inamhitaji.
yeah, and kuja,
Kwa sababu hao watu wako hapo pia Ngolo na feel wako wanachoka haraka.
yeah.
Kama sio dada. Ai, watu.
I was like, huyu amekuja
Kudus, utatoka hapa wewe. Ati Odada.
wewe usiingilie kijana wa Rongai wewe. Wewe.
Hiyo game ya Gambia bedhiko sa.
Mi Odada.
Game ya Gabon. Game ya Gabon alicheza.
Odada.
Guys, yeah, he played well, he played.
Game ya Gabon bedhe kulingana na mimi alicheza.
Nyamkuona Marcelo nyinyi.
Hey, sikizeni, yeah.
Hapana, tunasema sasa mid. Ngoja naongelea pale position ya Kante.
Lakini oh, by the way, but
Yeah.
Like nasema position ya Kante.
wanafaa wamuintroduce alete competition. Na huyo boys akipewa hivi namba, haachili.
Talking like nirudi kidogo hapo kwa players saying that mimi nataka kwenda kucheza like kucheza Kenya Premier League. However, naangalia wasenye hapo Kenya Premier League and they are not performing and like they are not receiving their salaries nini, nitwaje ingine? Nitwaje allowance.
Mabona salamu.
Alawa.
Yeah, you know. So I was like, I have my friends who normally play for Young Shines and huwa wanaendanga wakienda kucheza 5 star hizi tournament, wananiambianga, mimi manu hata mimi msee mwenye anachezea FKF Premier League ama NSL ananiambia, ish bro Manu, I'm like, I'm assuming I'm the guy, ish bro, si unikulea line affair. Imagine you're playing in the regionals ama county league and someone from an NSL or FKF Premier League is telling you that, ish bro, soon provide na nini na fair, you know.
Hizi vitu tumetafuta tukakosa.
So like
Mi hata nasemanga achana hata na county. Unapatana na mtu wa Premier League town.
Anatembea.
Ngoja ile time kuna ulipatana na nani akienda Kibra peke yake?
Enda tu Tanzania.
Okay, sitaki kumsema but nilipatana na player wa K-Sharks. Nilipatana na player wa K-Sharks.
Akienda Kibra solo na Lesa.
Yeah, akienda Kibra solo. And nikamusali. Alafu walikuwa wamejifunga.
Mi hata nishaipatana na role model wangu wa FC.
Sasa anajifunga nini? Oh,
Hey, sema tu no, si usimalize.
Simsemi kwa sababu anakuwa motivator kwa kiwanja.
Yeah.
Nilishangaa. Ai, mtu wangu.
However, like I feel like the FKF Na wewe sasa.
Kama ndio motivator, Unapatana yeye bana.
Na wewe sasa.
Kwani ni vibaya kukutana na mtu kama
Like they should be made like celebrities.
Hapana, kuna
They need to be like,
Msee, Tanzania,
Tanzania.
hey.
twende tu Tanzania. Tanzania wakichukua player kutoka nje, player yote wa Tanzania, security mmoja.
Hata si nje.
Ukienda place kama malls,
Security za Kenya wanafanyanga ni okay.
team inakuprovidea ka private security, ka bouncer katapewa hata thao 2 hiyo siku.
Yeah.
Siku unaenda kwa public unapewa security moja. Kenya wewe tembea tu, hata tutakutoka simu.
Aye.
In fact tulipatana tukiwa na Alan ile game ya AFC Ingo Derby. Tulikuwa hapa kwa gate A ya Dandora.
Yeah.
Man, tukapatana na
Player. Austin.
Austin Odhiambo.
Austin na Sydney
MVP.
Sidi lokali.
huyu Ogutu na mabeshte zao wamekaa, wamekuja coach Ingo Derby.
Ugutu. Oh, ile siku nilikuwa na Ian.
Mabouncer wamewavuruga ni aje.
For real.
Alan, confirm with me.
Yeah. Sio sema polisi wamevuruga.
But unajua, I know.
Before wafunguliwe hiyo gate.
Alafu Alan, talking of that, you know it's a word against the awards.
Lakini mimi
Uliona, but your words against the awards, the police and other people. Like unaweza sema hivyo but you don't have the evidence.
Mimi hadi nakumbuka.
oh, ungetoa simu hivi, hey.
Ai, kama kuna nyako hivi. Anyway, wewe usijaribu.
Hey, but sikupenda vile walitreat MVP wangu, oh, wetu.
Yeah, yeah. Wait.
Sikupenda vile walimtreat.
Yeah.
Pia wakaacha mabeshte zao nje ati lazima wanunue tiko, na najuanga kuna kuanga na complimentary.
Kwanza.
Pia our boys wetu treatment yenye watafeel wako sawa.
Kwanza MVP jo.
Wasiende huko nje wabambike. That's why wanakuja kwa national team. Mse kama Rooney Onyango, acha nikushow. Ama player yote mwenye ameenda nje. Ile treatment anapokea huko nje. Sometimes kuna time hadi Mariga ameambiwa jilipie air ticket ya kukuja kuchezea national team, akawaambia bas fanyeni aje, tafuteni tu mtu atacheza hiyo position.
I know. And I hope he won't do the same to the FKF, to the national teams. Hope.
Of course Mariga ndio ashaingia, si walipewa chartered jet.
Yeah. Yeah.
At least wanasikia poa.
Yeah.
So unakuta player hata akichezea Kenya
So, yeah. Yeah.
ako hapo hivyo anajiangalia sana.
Mbaya.
Msinikanyage kwa sababu nahitajika kule nje, na huko nje juu ni kuna do poa, natritiwa poa, kuna bonuses poa.
Yeah. Yeah.
Mkinivunja hapa mnanichomea huko hivyo mbele. So hiyo ndio pia kitu kingine nafanyanga performance ya wanaume national team yetu inakuwa imelala.
True.
But tunafaa kutreat pia wenye wako vizuri.
Yeah. Yeah.
Ba.
So, yeah. So, to jump into talking of the national teams and nini, jump into the Soya Awards. So, coach of the year.
Madrid
Mildred Cheche.
Yeah, the nini?
Mpe makofi Alan.
Mpe makofi yake Alan.
Alan pea Mildred.
The national U17. She was the national U17 coach.
Coach Yeman.
Yeah, and also talking of the nini team of the year, sports team of the year, women,
Team of the year.
17.
junior starlets national U17. Yeah, wakashinda.
Wakashinda the award.
And also nini U20 were also awarded the national, the sports what
U20.
Under 20.
sports team men of the year. They came number 2. Number 1 was Danda basketball.
Hao pia.
Ah, tunadid.
Hey, achana na wako another level manze. So how do you feel about that? Mildred Cheche being nini, the best coach?
Mimi naweza sema I deserved win.
Yeah.
I deserved trophy. Okay, ni trophy ama ni medal? Medal.
Trophy.
Trophy ni cup.
Trophy na medal. Hiyo.
Cup ni ya team.
Kwa sababu tuseme hii ndio loss yao ya kwanza wakifight for World Cup qualifiers, ndio?
Yeah.
Si ndio?
For the qualifiers, but World Cup.
For the qualifiers for the World Cup, hapo tulishinda Mexico.
But tulishinda moja.
Ni Mexico.
Yeah, ilikuwa Mexico.
Ilikuwa Mexico.
World Cup qualifiers, si ndio?
Yeah.
So mimi naweza sema walifanya fiti. Walicheza like ni deserved. Mimi hata siwezi kuwa ati hakuna, mimi naweza sema hakuna national team nyingine imefikia wase.
Yeah.
Walifika World Cup mara ya kwanza. Walifikisha World Cup at least.
The first team in Kenya to reach in the World Cup, manze.
Wacha tu bana.
Yeah, and they won. They did what? They won a match at least. At least wakuja mkono mtupu. Yeah.
Hawako sawa.
So Dan, do you feel